Kwetu ya wanachama, sisi ndio wanachama hai wa klabu ya Yanga. Hatuko peke yetu, tuko zaidi ya milioni 30 nchi hii. Tuko zaidi ya milioni 30. Wote kauli yetu ni moja tu. Hatuchezi mechi. Hatuwezi kucheza mechi bodi kwa hiyo bado iko madarakani. Anaendelea kuwepo kwa yeye nani? Kwani kujiuzuru kuna shida gani? Sanga tuke tu.
Godi, kwa nini hamtaki kuheshimu maamuzi ya viongozi wenu? Viongozi wenu
Viongozi wetu ni wa Yanga, viongozi wetu ni wa kina nani?
kuanzia bodi ya ligi, lakini pia TFF pia.
Hawana imani na sisi.
Sisi hatuna imani nao. Sisi hatushakwambia sisi hatuna imani nao.
Yaani wao hatuna imani na sisi na hatuna imani nao.
Kwa sababu wao wameshindwa kufanya yale matakwa ya kimpira wanavyotaka shekhe. Matakwa ya kimpira nyinyi hamuoni Misri walichokifanya? Al Ahly kakataa kucheza mpira. Alipokataa kucheza mpira bodi ya ligi ya Misri hamjaona walichofanya maamuzi. Watu wameitwa uwanjani waende pointi 3. Wewe mtu anagomea mechi saa 8 za usiku. Kiolela olela tu. Alafu wanakaa mtaani huko wanatamba. Wanakaa mtaani huko wanatamba kwamba kweli walikuja na basi hapa la mbuzi na wazee. Kwa hiyo wanajua walichokifanya. Yaani wamefanya makusudi kukataa ule mchezo.
Lakini hakuna uthibitisho wa basi wa mbuzi na
Uthibitisho na utakavyo katika sema msemaji wa klabu ya Simba. Kasema CEO wa Simba.
Mwenyewe kabisa.
official ile godi.
Wewe hujamsikia?
Official akasema mwenyewe.
Msemaji wa Simba nani?
Semaje maana yake nini?
Msemaji wa Simba nani?
Ahmed Ally
Ahmed Ally. Kasemaje msemaji wa Simba?
alikuwa anazungumza katika hali ya utani.
Wewe.
Nini bana?
Wewe.
Kweli huo. Utani gani huo?
Wewe. Wewe.
Kweli huo. Utani huo wakati mtu anaongea ukweli.
Wewe.
Alikuwa anamtania nani sasa?
Sikiliza mjomba, usituvuruge.
Kwa hiyo ni taarifa rasmi.
Ndio.
Msemaji wa taasisi akisema taasisi imezungumza. Kameshasema msemaji, kashasema siona, kaseme nani? Kwa kuthibitishia kwamba hapa alikuja na mbuzi na wazee wachawi wachawi.
Anasema
Alafu wewe jifikirie hivi wewe jana sio wamewalika wale wazee.
Yaani sisi
Waliwalika wapi? Si mmealikwa baa nyinyi? Hivi klabu ina wazee kabisa ile wanakaa baa wanashindwa kwenda kukaa hata makao makuu.
Uliwasikiliza, lakini wazee wa Simba.
Wazee wa Yanga wakiitisha kikao wanawaita wapi? Si wanawaita makao makuu ya klabu?
Yes.
Wazee wa Yanga wanawaita makao makuu. Kwa nini nyinyi wazee wa madunduko wanaenda kuwaita baa, mama anaenda kukaa baa? Hivi nyinyi mwezi mtukufu wote wa Ramadhani mnaenda kukaa baa na vizee vile? Hivi mko sawa kweli? Mwezi mtukufu mnaenda kukaa na vizee baa? Ndio wanatoa tamko lao. Acheni nyie, tuheshimuni kwenye mpira. Mpira unaendeshwa na taasisi. Taasisi lazima iwe na makao makuu yake.
Kama wamekiri kwamba kwenye gari wenyewe msemaji wao kulikuwa kuna mbuzi pamoja na wazee, kwa nini na nyie msiamue kutumia busara kama wao wameshalifahamu tatizo?
Sisi hatutaki busara, sisi tunataka kanuni na sheria zifuatwe.
Wao wametumia busara.
Kanuni inasemaje?
Busara ishaisha.
Baada ya wao Taifa Stars walifanya mazoezi?
hawakufanya.
Taifa Stars walifanya mazoezi?
Hajafanya.
Kimetwangwa kijatwangwa?
Umetwangwa.
Simba nani? Simba nani? Mbona timu ya taifa haijagoma na anaiongoza yeye Karia? Timu ya taifa haijagoma, mbona anaiongoza nani ile timu ya taifa kwenda kule?
Karia.
Kwa nini timu ya taifa imecheza na hakufanya mazoezi ya mwisho pale kwenye ule uwanja? Hata hapa Simba mgeni, kwa sababu hapa hakuwa yeye mwenyeji, hakuwa mwenyeji, alikuwa mgeni.
Na kanuni inavyosema.
Hivi viwanja msivichukulie poa, nimewaelekeza na waelekeza tena. Inter Milan hana uwanja, AC Milan hana uwanja. Kiwanja kinabadilika jina.
National.
National Yale hana uwanja, shekhe, hana kodisha. Ukisha kuwa wewe mwenyeji, uwanja tayari unaotumia ni mali yako, unalipia gharama za mchezo, unalipia kila kitu. Total cost yote ilikuwa ni ya klabu ya Yanga. Mmetupigisha shoti ya hasara hapa. Sisi tumelipa gharama hapo, mtu watu wa kuja kuangalia mechi hakuna. Mechi haichezwi. Machukulia poa, machukulia poa. Kuna uwanja unaitwa Giuseppe Meazza. Kuna uwanja unaitwa San Siro. Hayo ni majina, lakini uwanja ni wa serikali ya Italia. Huu uwanja kwa siku ile ya mchezo ulikuwa mwenyeji ni Yanga Afrika. Heshimuni kwanza hilo kwamba uwanja ulikuwa ni wa Yanga Afrika, na hili namwambia tena Engineer Hersi Ali Saidi, rais wa klabu ya Yanga, tunapotumia uwanja huu wa Mkapa kwenye mechi zetu za nyumbani kwenye club national team, kwenye national level ya club, umeelewa? Huu uwanja tuupe jina letu sisi, la jina ambalo linatokana na Yanga Afrika. Yani Lupaso ibaki kuwa ni uwanja wa timu ya taifa basi. Lakini tunapotumia kama klabu tuwe na jina letu, aidha turudi kwenye Kaunda Stadium tuuite Kaunda, ama tuuite jina lingine lolote ambalo litakuwa linatokana na maamuzi ya wanachama, ili wao wanauheshimu. Tunapocheza Yanga watu wanatunza heshima kwamba unaenda kwenye uwanja wa Yanga, hauendi kwenye uwanja mwingine tofauti na wa Yanga.
Ni hali kama watani wenu wakikubali kurudisha fidia zote ambazo zimepotea.
Si hawa watuhusu shekhe, ngoja nikwambie, sisi kwanza hawa watuhusu.
Sisi hatuhusu.
Sisi hapa tunalia na bodi ya ligi, na ndio maana tunawaambia TFF, tunawaambia bodi ya ligi, sisi hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuwezi kupangiwa mchezo na bodi ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi kama hao hawawezi kujiuzuru, basi waendelee na ratiba zao na sisi hatuchezi mpira.
Full stop. Imeisha.
Sisi tumetoka South Africa.
South Africa nimemleta.
Sisi tumetoka South Africa kuja kutetea wanachama na mashabiki waliotoka South Africa waliotumia gharama zao. Wakati serikali inahamasisha michezo kuendelea, Mama Samia anachukua pesa anatia kwenye goli la mama ili kuinua michezo yetu. Mtu anadiriki kutumia busara kuliko kanuni za mpira. Sasa sisi tunataka tuelewe mpira wetu unaendeshwa na busara au kanuni. Tukishajua kama mpira unaendeshwa na busara au kanuni, tujue hizo busara zitakuwa zinatolewa na kina nani. Hilo ndio lengo letu sisi. So busara inatumika kwenye Simba na Yanga. Kuna timu huku nyuma zinaumizwa. Alafu Simba na Yanga ni kubwa kuliko timu ya taifa. Kwa nini Morocco hatukufanya mazoezi na timu ya taifa imecheza? Hakuwepo kali ya Yesu ndo rais wa TFF, ameshindwa kuitetea timu ya taifa. Hatujapigwa chuma mbili. Kwa hiyo sisi tunataka sheria za mpira, hatutaki busara za watu. Busara sisi tuzipeleke kwenye familia zetu.
Ndio.
Sawa baba?
Busara.
Tupeleke kwenye familia zetu, sio kwenye mpira wa miguu. Tutakuwa tunakwamisha taifa letu kuinuka kimichezo kwa sababu ya busara. Wenzetu wanatumia sheria, sisi tunataka busara. Busara sisi hatuzijui. Busara ipo kwenye ibara ngapi? Sisi hatujui busara imeandikwa ibara ngapi?
Turejee hapa.
Ndio.
Nadhani ni nani aliyekuwa na makosa? Ni Simba, Yanga au bodi ya ligi?
Simba, Yanga, TFF walishakaa kikao na kukubaliana kugomea mechi. Sawa? Simba, TFF na bodi ya ligi walikubaliana mapema mchezo kuahirisha. Ndio maana unaona Yanga tunaojua mpira, hatutaki mambo haya yaendelee. Tunaharibu mpira wetu. Sisi hatukubali, hatuungi hoja ya kuharibu mpira wetu. Waliokuwepo naona mashabiki wa timu gani na wanachama timu gani? Yanga Afrika tunakuja kutetea mpira wetu, hatutaki mpira wetu ufe. Tunasemaje?
Hatuchezi, hatuchezi
Hatuchezi, hatuchezi. Aidha bodi ya ligi jiuzuru
Au kalia.
au si tushushwe daraja
au si tushushwe daraja. Wao wanataka tushushe daraja. So wamemsevu mtu kumshusha daraja kwa sababu kagomea mechi saa 8 usiku. Barua haijaenda TFF saa 8 ashatoa taarifa kwa umma, hatutaingiza timu. Ina maana yeye ndio anatuongoza mpira wetu.
Na huo umma gani? Umma wa saa 9 usiku.
Vipi kuhusu busara itakayotumika?
Saa 8 usiku anatuma taarifa kwa umma, watu wanaamka asubuhi wanakuta taarifa leo hatuchezi mechi.
Watu wamelala ni
Barua haijaenda hata bodi ya ligi. Masaa 72 yaliisha. Kiashiria gani kilichosababisha mechi isichezwe? Wewe unafikiri wenzetu ambao wako South Africa, ambao wako Iringa, wako Mbeya, wako Tunduma, walitumia gharama zao zinarudishwa? TFF arudishe gharama zote, mashabiki waje taifa, tutacheza.
Msiba umepatikana hapo.
Tumepata si msiba hapa, mwanachama wetu ameacha familia yake kafa, wanarudisha uhai wa yule mtu
hata gharama moja hujatoa.
eh?
hata kitu kimoja, hajapata pole.
Sasa sisi tunachoomba sisi, mpira uongozwe na sheria, sio busara za mtu. Hatutaki busara. Tunachoongea neno moja, sisi hatuchezi.
Kwa hiyo wakijiuzuru na
Tutacheza, tutakuwa na imani na bodi ya ligi mpya na tutaiangalia. Wakirudi wale wale hatuchezi. Hii bodi hatuiamini.
Hii bodi ya
Bodi hii hatuiamini tena.
Hii bodi ya gari bovu.
kwa hii bodi ya ligi ikivunjwa
Sawa, haituamini na sisi tunaamini.
Ikivunjwa ikaletwa nyingine, tutacheza tukiwa tuna matazamio ya kuiangalia bodi ilokuja ina mabadiliko.
Hii bodi ya gari mbovu. Bodi mpya.
Kwani timu ndogo za chini zinaonewa?
Bodi ya hamu.
Sheria inafanya kazi kwenye timu ndogo ndogo. Simba na Yanga kwa nini?
Volvo.
Kwa nini kwa Simba ndo abebwe?
Tata. Bodi ya tata.
Msemaji wetu sisi alisema kidogo tu, akatuma ukurasa wa Instagram kidogo, kuna timu inanufaika kupitia manufaa marefali, akaonekana kaleta taharuki. Leo rais wa TFF na kusimama kuja kudhalilisha taifa sisi kwamba tukacheza sinema, anamdhalilisha mkuu wa nchi mama yetu Samia Suluhu Hassan, hajacheza sinema, anadharau tasnia za watu, anajua kuna watu wanalisha familia zao kupitia filamu. Sinema anachukulia poa. Yeye ajawa rais wa TFF, sinema zinachezwa.
cheze baiko.
TBC kikao kijaanza enzi za Mwalimu Nyerere, kikao kijaanza, wazee wanawekwa pale, wanacheza sinema kwanza pale, wananufaisha, wanafurahisha kwanza wale watu waliokuja kwenye kikao pale, ndio kikao kinafanyika. Anadhalilisha Tanzania watu, akacheze baikoko.
Baikoko na yeye.
Sisi hatuchezi mpira mpaka akacheze baikoko.
Hapo unajua baikoko anacheza.
No.
Mimi nimemaliza shehe.
Lakini umesahau.